Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Leo kanisa linawakumbuka na kuwaombea marehemu wote. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 6 aya 37 mpaka aya ile ya 40. Dhamira kuu, Yesu ni ufufuo. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Yesu aliwaambia makutano, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi ya Baba yangu ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Neno la Bwana. Ndugu zangu, katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Yesu anaongea na makutano. Anaeleza mapenzi ya Baba wa mbinguni ni kwamba wote aliokabidhiwa na Baba watamjia, na yeyote amwendeaye hatatupwa kamwe. Tendo hilo ndilo analolifanya kwetu sisi siku ya leo. Yesu anatualika tumfuate yeye, na atakayemfuata hatatupwa, ila atapata uzima wa milele. Kwa kuwa anaeleza mapenzi ya Baba aliye mbinguni ni kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini hatatupwa kamwe, na atapata uzima wa milele. Siku ya mwisho atafufuliwa huyo. Ndugu zangu, mambo hayo ambayo Kristo anatuambia na anawaambia makutano, sisi siku ya leo tunatakiwa kukumbuka kwamba tunatakiwa kuwaombea marehemu, kwani wanahitaji msaada wetu, wanahitaji sala zetu, na katika kuwasaidia wahitaji hawa ambao ni pamoja na marehemu, tutaupata uzima wa milele, nasi tutafufuliwa siku ya mwisho. Ndugu zangu, tukirudi katika maisha yetu ya kila siku, kwa namna ya pekee siku ya leo tunapowakumbuka na kuwaombea marehemu, tukitambua kwamba moja kati ya njia ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo ni kuwasaidia hawa wahitaji. Sasa basi tuelekeze sala zetu zote kwa wale walioko toharani, nao ni wahitaji, wanahitaji sala zetu ili nao wafufuliwe siku ya mwisho. Nasi katika kutimiza hilo, nasi tutafufuliwa siku ya mwisho na tutaungana nao huko mbinguni. Wakristo wenzangu, tunapomtafuta Kristo tusiishie kumuona tu, bali tumeagizwa tumwamini pia. Tunaweza kumuona Kristo katika kusikiliza Injili takatifu, kuhudhuria misa takatifu na sakramenti mbalimbali. Lakini hapo tunaalikwa kumwamini na kumsadiki yeye kwa kusadiki mafundisho yake na ya kanisa lake, katika kumpokea katika Ekaristi Takatifu, kumrudia kwa njia ya kitubio ambako yeye mwenyewe hutuondolea dhambi, na pia kujitoa kuwasaidia wahitaji kimwili na kiroho. Basi ndugu zangu, Kristo anatuondolea mashaka. Anatuambia kwamba tutakapokufa tutaingia katika maisha mengine ambayo ni matakatifu, na huko tutavikwa miili ya utukufu. Ndugu zangu, tukitambua kwamba kuna mifano mbalimbali ambayo Kristo anatuonyesha katika maisha yetu, sisi wenyewe tutambue katika maisha yetu kuna mifano mingi sana ambayo inatuonyesha namna gani tutaishi hapo baadaye. Ndugu zangu, mche wa muhindi hukua na kumea vizuri, na baadaye ukikomaa hubadilisha rangi yake iliyokuwa inamea vizuri na inabadilika kuwa rangi ambayo haimei hata kidogo. Mwisho utakauka na kuanguka chini. Mvua itakapokuja, mche ule utaoza pale chini, lakini ile mbegu itaota na kupata Mche mwingine ambao utakaomea vizuri. Kumbe basi, hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa wale ambao watafuata maagizo ya Kristo. Nao watakapokufa watapata miili mingine ambayo ni ya utukufu. Hivyo tunatakiwa tujiandae kwa afya ya roho zetu ili tukaishi kwa furaha huko tuendako. Raha ya milele uwape, e Bwana, na mwanga wa milele uwaangazie. Marehemu wote wastarehe kwa amani. Amina. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Elisha Mndeba wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Ninasoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa teolojia. Tumsifu Yesu Kristo.